Rwanda,
Mhm.
Mumias. Kuna ripoti ya imekujaka hapa, nikasema acha tutakupigia simu, nimechelewa kupigia simu kidogo.
Mhm.
Kuna kijana alikuja hapa akiclaim kwamba ulimkosea kidogo na sijajua sababu ilikuwa ni nini, kwa sababu ila anavyojieleza ningependa sijui kama unajua kuna kijana hapa anaitwa Dennis.
Mm.
Alisema alipatiana namba yako na akaandikia statement akasema amechoka, amechoka, amechoka. Huyu msichana walikuwa na yeye urafiki na akamuomba, ilifika mahali akamuomba pesa shilingi elfu kama sijui elfu ngapi, then kurudisha ikawa ni shida. Sasa mkafika kiwango ya kwamba mkaanza matusi. Sasa sijaelewa ilikuwa namna gani, kwa sababu ameleta hii kesi hapa, nikasema nitapiga simu baadaye nikitoka kazini, sababu nimechelewa kidogo kupiga simu.
Unapigia mtu simu usiku kumwambia vitu kaa hivyo?
Sasa si nimechelewa kupiga simu, nikasema nitapiga simu nikifika kwa nyumba. Mambo kidogo ya barabara ndio imenifanya nikupiga simu late kidogo. Pole kupiga simu late.
Mi hata sijui mtu kaa huyo, tafadhali msiniingize kwa vitu yenye sijui.
Na kwani anaweza kuwa umjui na amepatana namba yako, amesema Mercy Junne, sijui saizi unaishi.
Kopi, huwa sikopi pesa za mtu. Hiyo ni kitu funny sana. Kama tuko na maneno mengine niambie, lakini usiniambie vitu kaa hivyo.
Alisema si ya kwamba ulimkopa, alisema ni mlikuwa na yeye uhusiano na ile harakati ya kumwomba pesa.
Mhm. Ati jina yake ni nani? Anaitwa nani?
Alisema ndio Dennis, yeah.
Hata sijai kuwa na boyfriend anaitwa Dennis. Hata ex wangu haitwi Dennis.
Kwani amedanganya?
Ndio nakwambia sijai kuwa na boyfriend anaitwa Dennis. Hata ex wangu haitwi Dennis. Hiyo sana story tu ingine.
Kwani okay, so maybe anaweza kuwa anadanganya. It's late, we cannot combine communication because it's already late. Maybe it could be earlier kidogo. We would have connected communication, then we get to hear from both sides.
Ah, sawa.
Kwani is it funny? Because it seems like you're very much happy.
Yeah, it's very funny. It's very funny, very very funny.
Kwani wewe hakuna mtu ulikopa pesa ukaambia unataka kwenda kufanya, unataka kwenda kutoa sijui ni video ama ni nini?
Mimi
Yeah, anasema ulisema sijui unataka kwenda kufanya video na pesa yako haitoshi. Sasa sijui video ilikuwa ya nini na ilikuwaje, na akasema pesa yako wewe ulimwambia pesa yako haitoshi, ama labda wewe unamjua kwa jina lingine.
akanipea pesa ngapi?
Yeye alisema umebaki na balance yake 4000.
Kama ni ukweli chenye unaongea, hata sijui nikwambie aje. Mimi hakuna pesa ya video nishaikopa mtu. Mi hata mimi mwenyewe niko na kamera, kaa ni video.
Kwani wewe unafanya video na au kama mzee anasema ulimkopa pesa na ukabaki na balance ya 4000 ukaenda kufanya video. Sasa sijui what was this video for na how is it until yeye anakuja kuleta kesi hapo kwa assistant chief, anasema instead ya kumpea pesa yake nao wewe umekuwa mtu wa matusi.
We, mera matusi kwanza, kitu kwanza matusi sijui. Sijai kuwa na boyfriend mwenye anaitwa Dennis.
Sasa yeye nilikuwa nimemwambia kesho akuje na simu ambayo mlikuwa mnatusiana na yeye, akuje na hizo message, kwa sababu alisema amestore hizo message kwa simu.
Na ni mkabila gani?
No, we don't ask about communication. Ni kabila ya mtu. What you just need to know, ako na ushahidi, yes, na is he speaking the truth, yes. So we have to get from the other side and get to know huyu naye anasema namna gani, so that tunaweza jua tunasaidiana aje, huyu anasaidika aje na huyu anasaidika aje.
We. Sawa, wacha kesho akuje. Awambie kila kitu, awambie ni siku gani. Kwa sababu hakuna pesa ya video nishaikopa.
Sawa, maybe sasa wewe ulimdanganya ni ya video, lakini ilikuwa kitu kingine, kwa sababu alisema ako mpaka na communication ya sijui ni WhatsApp ama ni Safaricom, something like that, either Safaricom ama WhatsApp, kitu kama hiyo yenye mlikuwa mle alikuuliza mambo na pesa and then you never responded very goodly au kujibu vizuri na mkakosana, that is why.
Mm.
We. Sasa nikwambie aje?
Kwani wewe kwa majina yako unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mercy Junne.
The same same name. And then you're not living in Kakamega. I think alisema uko in Nairobi. Yes, Nairobi ama Nakuru, Nairobi. Yeah.
Mm.
So I don't know if ni ukweli.
Ha? Hey.
Nakasema your mother anaishi hapa Mumias. Sijui kama mahali inaitwa Koyonzo, something like that, that area. Sijui kama ni ukweli.
Ati jina yake ni Dennis.
That is the name I have been nimeandika kwa statement. Sasa sijui kama hiyo Dennis ndio real name ambayo unamjua nayo, because he had an ID, nilimwambia ananiletea ID photocopy na akaniletea. So I left those files in office. Siwezi sema ni Dennis ni nani, anatoka wapi, but the name was Dennis.
We naye ako na courage kweli, mara simjui.
Not
Kesho akikuja ambia nipigie simu kama uko hapo.
yeah. Ni sawa, so haina shida madam. I'm very sorry kukupigia simu late
Sawa.
na I can maybe get back to you tomorrow if na nikuulize
Huh?
nikuulize hivi, there is this young man anajiita Le Prince Comedy.
Mhm.
I don't know, do you know this person?
Nani?
There is this young man anajiita Le Prince.
Hmm.
Sijui kama unamjua.
So unani prank.
No, I'm questioning you.
Mbona unaweza ni prank? Hmm?
What is prank? See, I think I'm asking you as an officer.
You know hadi you fanya pranks.
Sorry?
Mi hufanya pranks. So you can't prank me.
What is prank now?
Ndio nakwambia you
So you're scaring people.
can't prank me.
Mimi, because you have, because una
That is your prank and you can't prank me. I know very well. Because mimi, first of all, boyfriend wangu ndako na makamera, si unifanyia kila video boyfriend wangu ndo ananifanyianga video.
yaani mjinga.
I know. Huyu vile nimerekodi hiyo kitu.
Anaitwa Masi. Masi, wewe ni mjinga.
Na nimekujua.
Unajua?
Eh.
Na mimi ni nani?
Sisi tunakuitanga sasa jina. Rikavo.
Wewe ni mjinga.
Hata kijana
The prank ladies leo umepatikana.
hapo nikipiga boyfriend wangu hii kitu. Kichizi.
Wewe ni mjinga.
Hata kuna kijana. Kijana yupi? Muhimu sana.
Eh, man. Yaani naweza kutumia message mpaka ukatae kureply message yangu.
Ah? Ati
Naweza kutumia message mpaka ukatae kureply message yangu.
ulitumia wapi?
Si SMS.
Ungenitext WhatsApp, mimi nakuanga WhatsApp mostly.
Eh.
Mm.
Sasa uli upgrade sasa ukawa na SMS. You won't read SMS hata mtu akutumia M-Pesa huwezi ona.
Si rahisi niangalie SMS.
Lakini M-Pesa ikikuja utaona.
Mtu akinitumia pesa ya M-Pesa si nitajua.
Eh.
Mm.
Fine. I just wanted to pass my greetings to the prank lady.
Acha niseme namba yako wazimu.
Eh?
Sasa hii namba.
So si pia umekubali you can be pranked bwana.
Ah, no. Hiyo nayo hapana.